Tukio la mapema Jumanne limewaacha polisi na maswali chungu nzima baada ya mwili wa wakili Paul Gicheru kupatikana nyumbani kwake mtaa wa Karen mapema Jumanne, mwili wa wakili huyo ukipelekwa kwenye makafani ya Lee. Kwa mujibu wa polisi, uchunguzi kwenye kisa hicho unaendelea ili kubaini kilichosababisha kifo cha wakili huyo ambaye alikuwa ameshtakiwa kwenye mahakama ya kimataifa ICC kwa madai ya kuhonga mashahidi wajiondoe au wabadili taarifa yao kwenye kesi iliyomkabili kwa wakati huo naibu rais William Ruto na mwanahabari Joshua Sang. Wakili huyo aliwashangaza wengi baada ya kujiwasilisha kwenye mahakama ya ICC mwezi Novemba mwaka 2020, miaka 5 baada ya mahakama kuamuru akamatwe. Kesi iliyomkabili wakili huyo ilianza rasmi tarehe 16 mwezi Februari mwaka 2022 kwenye mahakama ya ICC huko Uholanzi, Paul Gicheru akikana mashtaka yote manane yaliyomkabili. Mahakama hiyo ilikamilisha kusikiliza kesi hiyo mwezi Juni. Kifo chake kinajia kabla ya mahakama kutoa uamuzi wake. Tulipokuwa tukikuandalia taarifa hii, familia ya mwenda zake ilikuwa bado haijatoa ripoti yoyote kuhusu kifo cha Paul Gicheru. Faith Ndeto, Undugu TV.